Karibu Dar es Salaam, jiji la ndoto za kila mja toka shamba, jiji lenye mvuto na kila aina ya taharuki. Mji huu ni kitovu cha wote, tajiri na maskini. Mji huu wa pekee kwa warembo na watanashati. Jiji hili la ajabu kwa shibe na ufakiri. Mambo yake simulizi kwa makini yasikie. Dar es Salaam, jiji lenye raha. Kwa jasho watu hurandika, kwa kipato na mihangaiko. Sichelei kubwabwaja kukujuza niliyoyashuhudia. Siku moja ikiwa jua la machweo katikati ya kituo cha mabasi cha Mwenge, jambo lilitukia. Ajabu. Nasema ajabu kwa nafsi yangu, huenda ukaona fahari kwa kile ambacho utakisikia. Watu wengi wake kwa waume waliziparamia daladala, nia yao ni makwao kurejea. Jicho langu mpekuzi wima lilisimama kusoma kila andishi jadi yangu. Posta Kariakoo, Kawe Tegeta, Ubungo, yote majina ya uelekeo yalisomeka. Ghafla niliwaza kwa maswali kujiuliza, kwa nini? Kwa nini kusukumana? Kwa nini madirishani? Maswali haya yalinitatiza. Wengi madirishani walijitosa na kuchupa ndani ya daladala. Pasi kujali mlangoni misukumano ya kugombania, wengine walijipenyeza. Karaha hazikukoma, wadokozi nao walijivinjari. Hii ndiyo Mwenge ndani ya Dar es Salaam. Kama ya Mbagala ni ya ajabu, ya Mwenge hayana udhia. Kwa haraka jicho langu nililivusha hadi ng'ambo ya barabara. Bajaji na bodaboda za kila aina niliona zikipakiza abiria ambao walihofu kusukumana kwa ustaarabu waliozaliwa nao. Kuna waliohofia kuibiwa mali zao kama vile simu za mkononi na wezi ambao walijifanya abiria kwenye msongamano ule. Wengine nia yao ilikuwa ni kuwahi waendako, maana daladala walihisi kuwachelewesha. Walitamani kupumzika baada ya uchovu wa kutwa nzima ya kutafuta. Jiji hili lisilolala watu huhangaisha. Ningali na ambaa jicho langu nililiagiza kwenye kituo cha mafuta. Kwa haraka nilikutana na gari ndogo yenye mistari ubavuni. Nani huyu hapa pakavu kaigama kwa huzuni? Alikuwa ni kijana Mike, kijana msaka maisha kwa mwendo kwa halali. Alijiinua kutoka kwenye kiti cha taksi yake aliyokuwa ameiegesha kwenye kituo cha mafuta pembeni njia panda iliyo karibu na stendi ya Mwenge. Sura yake ilijaa huzuni. Alionekana kutokea usingizini. Kwa nini Mike alilala? Angali alikuwa kazini. Bila hiana mwili wake ulichoka. Kweli ulichoka kwa kukosa pesa na usingizi uliokuwa mdeni wake. Mike alikuwa mdaiwa sugu kwa deni la usingizi. Kama usingizi ungekuwa amali benki, salio lake lingevunja benki na kustahili pongezi. Kijana Mike kichwa kilimuuma kwa mawazo na uchovu. Alikuwa katika wakati mgumu, mgumu usio tabasamu la furaha wala kicheko. Si jambo la mchezo. Siku ya nne mfululizo kazini pasi pumziko, alikuwa wima kwa kutafuta. Biashara ilikuwa ngumu, fedha kwake adimu kama mvua jangwani. Mike wazo lilimvamia na kuzalisha nunguniko. Biashara haigombi, neno hili chukizo. Iweje kama haigombi kutwa nzima, siku nne patupu? Alinungunika Mike kwa ukame wa kipato. Macho yake aliyazungusha kila upande. Kila aliyemtazama alitamani aingie ndani ya gari lake amkodi. La hasha, wateja hawakumchagua, aliishia kuwatazama. Kambi ya mawazo ilizidi kujikita akilini mwake, wakati kujilaumu na wakati kujipumbaza. Lakini inawezekana, inawezekana nikapata mteja tena kwa pesa nyingi. Ah, mji huu shubiri. Wakati mwingine peremende. Mbona wakati mwingine pesa hunijia kama upepo wa bahari tena kwa haraka? Si kawaida yangu kukaa hapa saa zaidi ya 3 pasipo abiria. Hii siku kunani? Nimerogwa au imekuwaje? Mike alizidi kunungunika, shida yake kipato. Siku zote nne kupata japo shilingi 30,000 ni mtihani mkubwa. Siku nne patupu, hata kwa mafuta wasiwasi. Wiki jana muda kama huu tayari laki imelala mfukoni. Leo hehe, asiye mjomba sasa amepata shangazi. Nitafanyaje? Mjini kila kitu noti, alijisemea Mike wakati macho yake yakielekea kuitazama saa yake ya mkononi. Ha, Dakika 4 zimesalia itimie saa 6 usiku. E Mungu, acha niende zangu, maana riziki imeutambawa. Kama kuna mchawi basi kaniroga, kisha kufa nimtafute. Mike alizidi kuongea na moyo wake. Baada ya maneno yake peke yake, Mike alikaa vizuri kisha kuichomoa pochi yake kutoka mfukoni. Aliifungua kwa haraka na kuzitoa noti tatu zilizokuwa ndani na kuzishika mkononi. 10, 15, mizunguko ya siku 4. Hapa kuna mchezo mchafu, haiwezekani. Hata mtoto mdogo anaweza kujua. 25,000. Siku 4 za kazi alafu nina njaa bado. Ah, hapana. Mike alizidi kujipa maswali na kuyajibu. Alitikisa kichwa chake kwa huzuni na kuzitumbukiza pesa zake ndani ya pochi nyeusi. Aliegama kwa kulalia usukani wakati kichwa kikizidi kumchemka. Tayari Mike aliamua kuondoka eneo lile. Aliushika ufunguo na kuliwasha gari lake. Lilianza kuseleleka taratibu kwa safari ya pumziko. Alikuwa amekata tamaa na kutii amri iliyotolewa na moyo wake. Alikubali kushindwa. Wakati akirudi nyuma kutafuta upenyo wa kuiondoa gari yake, ghafla kwa mbele alimuona msichana mrembo akiwa upande wa kulia wa kioo cha gari yake. Kama mwenye kutojielewa, Mike hakumjali. Mwili na roho vilikuwa na msimamo mmoja, kwenda kupumzika. Msichana yule aliupunga mkono kumzuia Mike asiondoke, lakini alipuuzwa.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.